Mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa, yani jina langu maarufu sana ni Masai wa Kigoma, aka Mzee wa Bakola, Mzee wa Singeli.
Masai wa Kigoma. Kwa nini mzee wa Singeli na mzee wa Bakora?
Mzee wa Bakola, mimi naimba muziki huo wa Singeli.
Kabla tujaendelea kwanza tupate kionjo ili sasa ambao wanatizama Mpenja TV wajue kweli huyu anajua kuimba Singeli ajui. Twenzetu Masai wa Kigoma.
Huyu dada amekuja tena, anaweka mitego anafikiri ntanasa, mimi sinasi. Huyu mama amekuja tena, anaweka mitego anafikiri ntanasa, mimi sinasi. Na familia jamaa, mimi na familia. Oya Mpenja TV, Masai wa Kigoma hapa ndo nimetimba mjini, Bakola kama zote, iko hivyo.
Bakora kama zote. Sasa Masai, niambie wewe shabiki wa timu gani?
Mimi kwa Tanzania na duniani kwa ujumla ni shabiki wa Munyama.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Lakini sasa hapa huko nje ya dimba ya Benjamin Mkapa ambapo leo Yanga mtani wako anakutana na Wauaji wa Kusini Namungo Football Club kutoka Ruangwa Lindi. Sasa leo unashabikia nani hapa? Namungo au kuja kumshabikia mtani?
Hapa sasa shida inakuja ni moja. Hii timu inacheza leo ni timu ya watoto wa waziri mkuu wa Tanzania. Kwa mimi kwa sababu waziri na yeye amekuwa anafanya vitu vizuri, na mimi nimekuja kumsupport na watoto wake. Nimekuja kushabikia hiyo timu ya waziri mkuu hiyo.
Namungo hiyo.
Namungo. Hiyo ndio timu nimekuja kushangilia hapa, na katika nachoweza kusema Mungu tu aijalie ipate matokeo mazuri ambayo mimi yatanifurahisha zaidi. Niende kulala vizuri yani. Unaelewa? Kuna matokeo mimi nayataka hapa.
Unataka matokeo gani sasa?
Nataka life jitu.
Life jitu lipi?
Asi hiyo utopolo wafe tu.
Mtani wako bwana Yanga.
Si ndio hiyo hiyo ndio na wewe unaita Yanga, mimi naita utopolo.
Una mabegi mengi sana Masai rafiki yangu. Umetokea wapi saizi?
Ili begi sasa hivi nilikuwa niko mazoezini ndo nimetoka moja kwa moja, ndo hivi nilikuwa nawahi sasa hivi nikatulie mule, si unajua Dar es Salaam hapa joto ni kali. Kwa nikiingia ndani sasa hivi kule kunakuwa kuna kaupepo, nakula upepo, nasubiria hapa wachezaji wetu kama wanafika wana Mungu hao, tunawashangilia, tunawapigia kelele kidogo, tunawapa ile morali. Naamini leo mpira utakuwa mzuri. Alafu si unajua sasa unafikiri SportPesa atakuwa ameenda kuwaambia nini Namungo kuelekea kwenye mchezo wa leo? Sasa akasema huyu mtoto amenizalau, kwa unachosema mimi sasa, hebu fanyeni kitu.
Yupo mbona kwenye jezi anavaliwa tu ile michuano ya kimataifa tu.
Sawa, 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 hiyo ni kimataifa tu. Hiyo hiyo kimataifa. Sawa, hiyo hiyo kimataifa. Walikubaliana wakambona SportPesa alikuja na walaka wake na si uliuona, hata wewe mwenyewe si ulisoma, si uliuona. Kwa hiyo sasa tunachoweza kusema mechi ya leo itakuwa mzuri sana na inakwenda kwenda, yani wana Yanga wasije hapa wakawa wamekuja na matokeo yao kichwani. Tutawafanya hamna. Tutawafanya hamna.
Mbona unajiamini sana na Namungo?
Mimi najiamini, si unajua sisi na mimi nataka na Mungu afanye lake, kwa sababu sisi wana Simba sisi taraji letu ni kwenda kuchukua ubingwa.
Wewe unahisi kwamba itakuwa ni rahisi kiasi hicho kwa sababu mtani akizungumza Yanga ukizungumza nao wanakuambia hapa ubingwa ni wa kwao wanaotetea kama kawaida, na wana Simba nyewe mnasema kwamba msimu huu mabingwa ni nyinyi.
Sasa kama wanatetea waendelee kushinda, kwa sababu leo akifa hapa, mimi mwezi wa 4 nakuja na mkandika, nikishamchapa pale mimi nakuwa naongoza pale kwa magoli. Maana mimi na migoli hivi. Mimi naweka 7, naweka sijui ngapi 4, naweka 3, mimi naweka tu migoli.
Una migoli mingi. Sawa rafiki, na maana wewe leo umekuja kumwangalia sana. Na tukiacha hao wachezaji wa Namungo wa Yanga. Unajua Yanga kuna wachezaji wanaopiga mwingi kule, wanaimbwa sana.
Wapi?
Kule Yanga kule.
Mimi hapa nimekuja hapa kuna Kichuya, kuna mtu anaitwa Kichuya, unamjua? Kuna mtu anashisha Kichuya, unamjua huyo?
Namjua.
Kuna mtu hapa anaitwa Lusajo, unamjua?
Namjua.
Unamjua huyo? Kuna watu katili sana pale katikati pia kuna mijitu ambao ni mikatili iko pale, kuna kina Kabadilo, unawajua wote.
Unataka kuniambia kwamba leo Mayele hapo atetemi wala nini? Kennedy Musonda afanyi balaa.
Yaani ile ya kufanya fanya hivi. Sasa hivi ni huko, sio hapa.
Wanafanyaje kama ilikuwa anatetema? Subiri kwanza. Mimi naitaka hiyo anafanyaje?
Sijui kitu gani huko. Hiyo
Kwa sababu imekuwa hivi. Kwa nini hivi sasa?
wewe kama bwana wewe sikiliza.
Anaongoza kwa magoli.
Kuongoza kwa magoli aina yenyewe magoli yanayofungwa, si unaona dada yangu? Mechi makali wapi wewe?
Makali sana magoli yake.
Wewe umeangalia jana Baleke? Umeona lile goli kwanza lililopigwa lile la.
Lilikuwaje la Baleke?
Wewe dada yangu acha bwana.
Ah, niambie kuhusiana na goli la Baleke lilikuwaje kwani?
Wao sikiliza. Yaani sisi ukija sisi upande wetu sisi Simba, sisi hatuchezi tu mpira. Na tunafunga magoli ya kideo. Yaani unapigwa sawa, unapigwa kama ngoma alafu yanapigwa na magoli ya kideo. Umesikia Simba inacheza mpira wa nini?
Mpira wa nini unaitwa?
Mpira si kuna mpira
Si ndio niambie unaitwaje?
la Kibrazil lile mzee. Umeona?
La Brazil si ndio nani? Ah, subiri kwanza.
Sikiliza basi jamani.
Brazil nanili bwana Singida kule mpira chotara.
Bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe, bwana tusikilize sisi bwana wewe. Wewe unadanganyika nini? Unadanganyika na wale kwanza unasikia jamaa kwa wale ni Wapemba. Sikiliza. Pila ambalo limechezwa jana, pila kubwa mno. Hebu angalia jana sisi hapa mpira umeisha. Ushanielewa? Mpira umeisha.
Lakini sisi tulibaki tu, kama mimi nilikuwa nimekaa ile juko kule pembeni kabisa. Tumekaa tuna yani ujisikii kuondoka nyumbani.
Kwa nini ulikuwa hujisikii kuondoka?
Refa kaniuza amewahi kumaliza mpira. Sisi tunataka Yani ungeendelea tu kucheza kwa sababu lile pila ni zuri jamani.
Unataka dakika zizidi kuongezwa.
Pila yani pila lile afu bei ambayo tumelipia jana afu na pila tulioipata. Yani tutasema tu wachezaji watusamee, tulilipa hela ndogo sana kuingia kuangalia ile mechi, alafu tumepata burudani kubwa sana yani kwa ubora wa mechi kama zile pale, sawa, kwa ubora wa mechi kama zile pale za Simba. Mimi nawaomba sasa, sisi kesho hapa tunasema ile ni family day kwa wana Simba wote. Kesho beba mtoto wako, beba mchumba wako kama unaye love wako, ni mwezi wa wapenda nao.
Mechi ya kirafiki hiyo ya kimataifa.
Beba mama, beba bibi, beba nani, njooni taifa hapa taratibu, mnakuja mnatulia, mnaangalia pila na magoli ya tikitaka yale, magoli ya Sako, si uliona?
Sasa kuhusiana na huu mchezo wa leo hapa Yanga na Namungo, mimi nataka ni kisingeli kidogo, yani uwaimbie Namungo na Yanga kwenye mchezo wao wa leo.
Jamani naona huluma, huluma, huluma utopololewa na bwana. Nashukuru sana, acha niingie ndani.
Sawa, umesema umemaliza hivyo. Kaka sogea kwa hapa basi tuzungumze. Naona ulikuwa unafurahi kweli wakati rafiki yangu pale anaongea. Kaja kuangalia Namungo yule. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema. Sasa mbona sasa hivi sauti ndogo wakati kule uko unaongea sauti kubwa? Mbona kama hivyo bwana, jikaze.
Hapana, sauti kubwa.
Wanaume? Ah, twenzetu. Unaitwa nani?
Naitwa Mkitari Saidi Masudi.
Umetokea wapi?
Mimi ni mkazi wa Temeke.
Ah, kumbe uwanja hapa hapa tu karibu kabisa.
Mjini, watoto wa mjini.
Watoto wa mjini. Wewe shabiki wa timu gani?
Ah, mimi Lunyas.
Simba hao.
Yeah, wana Simba icon wa mpira.
Icon ya?
Mpira Tanzania.
Sawa. Unaendelea kuupiga mwingi kule.
Vibaya mno kwa sababu huwezi kupiga mwingi bila kuwa na quality player. Yeah, nina wachezaji wenye profile kubwa, nina wachezaji ambao ni quality na wakiwa uwanjani wanakuofa kitu unachokitaka. Kwa hiyo lazima nipate burudani. Unajua Simba unaweza kacheza na timu ikakupiga goli nyingi na anaupiga mpira mwingi. Sisi hatujazoea kushinda goli moja afu mpira dhaifu. Hatuko hivyo. Sisi tunacheza mpira mwingi tunakupiga kama ngoma. Ndio tulivyozoea sisi.
Nani anakufurahisha sana sasa hivi pale Simba ukiangalia?
Mimi Simba kwa imani yangu mimi hakuna player kama Chama Afrika Mashariki na Kati.
Chama huyo.
Mido kama Chama hakuna.
Kwa nini?
Kwa sababu ya unajua Chama ni mchezaji mzuri.
Anazidi nini wachezaji wenzake?
Ninapokuambia mchezaji mzuri ni mchezaji ambaye anaamua mechi. Sawa? Sasa kupata mchezaji mithili ya Chama ni kazi ngumu sana kwa sababu Chama ni mchezaji ana uwezo wa kusoma mpira dakika chache na akafanya maamuzi dakika chache. Si umenielewa? Hilo tumeshuhudia kwenye mechi kubwa, tumeziona hapa Mkana anakufa, maamuzi anaamua Chama, tunaye Sevita anakufa, maamuzi anaamua Chama, Al Ahly anakufa, maamuzi anaamua Chama. Kwa hiyo profile yake imeshiba, ni mchezaji yani mwenye hadhi yake anafahamika. Sasa sioni Afrika Mashariki kama kuna mchezaji wa kumfananisha na yeye. Na ili hilo uthibitisha, amekuja hapa Bongo toka 2017, miaka mitatu yote amechukua kiungo bora Tanzania. Ameondoka vile ameenda Berkane ndo akachukua Bangala. Na imani angekuwepo Chama Triple C, Bangala asingechukua.
Yaani imani yako ndo nasema hivyo.
Asingechukua Bangala kwa sababu miaka mitatu mfululizo amechukua yeye. Kwa nini angeshindwa kuchukua wanne? Asingeshindwa, ila tu alishaondoka kaenda Berkane ndo akachukua Bangala.
Wewe umekuja kuangalia pira zuri litakayopigwa leo hapa na mtani Yanga.
Kutoka Ruangwa. Kutoka Ruangwa.
Ah, na Namungo umekuja kuangalia.
Namungo. Ya Namungo.
Sasa wewe imani yako ikoje? Anakuambia tunajiangalia. Sasa mbona unaenda mbali? Wewe njoo kwa hapa. Nikimalizana naye nizungumze naye, ehe.
Unajua nikwambie kwa nini najipa imani? Namungo wana mechi 4 ugenini hawajafungwa. Wana mechi 4 ugenini hawajafungwa. Sawa? Alafu pia Namungo ukimweka kwenye pitch kama hii hapa, anakuofa kitu unachokitaka. Kwa Mkapa, Estadio Benjamin Mkapa.
Mkapa hiyo.
Anakuofa kitu unachokifanya nini? Unachokitaka. Alafu sasa nikiangalia beki Yanga ni beki dhaifu.
Yanga beki dhaifu?
Beki dhaifu.
Acha bwana, unaijua nani safu ya ulinzi?
Ni
Hebu kwanza ataje kwanza afu tuangalie kweli dhaifu.
beki dhaifu.
Ngoja kwanza jamani, anataja hapa. Alafu nyinyi ambao mnatizama Mpenja TV na kwa namna ambavyo mnaiona safu ya ulinzi ya Yanga Sports Club ni dhaifu kama anavyosema yeye au yeye tu mwenyewe mambo yake. Wataje.
Hivi
Tuitaje kwanza,
Ibra Bacca ana uwezo wa kumkaba Laurent Lusajo?
Kwamba Ibra Bacca ni dhaifu?
Ana uwezo wa kumkaba Laurent Lusajo Ibra Bacca?
Kwa nini asiweze?
Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Laurent Lusajo amecheza mashindano.
Laurent gani bwana?
Huyo Lusajo wa Laurent Lusajo amecheza mashindano makubwa na amekutana na watu kwenye Confederation shirikisho.
Brilliant.
Amefanya vizuri kule. Ibra Bacca hakuna anamjua Tanzania, yeye anafanya vizuri kimataifa. Leo hii unakuja
Hamjui vipi na wanamjua?
ameanza lini mpira?
Watu wamerenew kitasa wanasema.
Ameanza lini mpira? Kulinyu kitasa vipi? Ameanza lini mpira?
Si ndo kitasa hicho?
Ameanza lini mpira? Ni mtoto, anaanzaje kumkaba Lusajo?
Mtoto kaanza juzi, kwani yule muda bana na wewe.
Ana uwezo wa kumkaba Lusajo.
Sawa, umeanza na Ibra Bacca unasema hana uwezo wa kumkaba Lusajo. Wengine safu yao ulinzi.
Hata Jobu. Hata Jobu.
Dickson Job beki bora basi.
Hata Jobu. Hata Jobu. Beki bora Inonga. Beki bora Inonga.
Hata mbona hata nanilie pia anaupiga mwingi, lakini mbona hivyo?
Nani? Beki bora Inonga. Beki bora Inonga. Una Magoya una Inonga unamchukua nani? Una Magoya una Inonga unamchukua nani?
Sasa sijui hapa naye angalia huko.
Unamchukua
Haya, umekuja kwa Jobu ehe.
Jobu. Yaani kidogo beki anaweza kumpa changamoto Lusajo. Sawa? Juma Shabani.
Juma Shabani peke yake.
Kidogo. Kidogo kwa sababu
Yeye ana kitu gani cha ziada ambacho wewe unakiona unasema kwamba huyu kidogo anaweza kumkabakaba huyu?
anacheza falsafa ya Shomari Kapombe. Anacheza falsafa ya Shomari Kapombe. Ana uwezo wa kudefense na ana uwezo wa kushambulia. Ni uwezo wake mkubwa pia upo kwenye kudefense. Kwa hiyo ana uwezo. Ila Jobu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba sana na anakamia sana. Akikutana na anakamia.
Anakamia vipi anacheza bana, mbona mkorofi?
Hapana, anakamia na akikutana na striker ambaye striking force mzuri ambaye inajua kulazimisha matokeo, ni mchezaji mbovu. Na ili uamini hilo, mechi iliyopita mtani wetu tulivyomfanya, assist kapiga Chama. Jobu anamkaba Chama, assist imepigwa penetration, amekutana naye nani? Okra. Sasa unasemaje anaweza kumkaba Lusajo? Beki yao dhaifu, beki bora Tanzania inatoka Msimbazi.
Ambaye nani huyo?
Inonga.
Beki bora wako.
Tanzania Inonga ndio beki bora. Sasa sijaona kama kuna beki bora ambao unamfahamu wewe, na tukienda kwenye mpira wa leo
Yaani leo sasa hapa Yanga na Namungo.
sina uhakika kama Yanga anashinda.
Kwa nini?
Sina uhakika kwa sababu Yanga ni wanacheza mpira mzuri, ni wana kikosi kizuri. Pia anayekumbuka kwamba Yanga naye Namungo anahitaji matokeo. Pia kumbuka Namungo ana kikosi kizuri nacho. Kwa hiyo naye tambua kwamba Namungo anautaka mchezo. Kwa hiyo nampa asilimia za kushinda Yanga peke yake. Kwa nini umpe asilimia za kushinda Yanga?
Nani anawapa asilimia nyingi kwani? Si mpira unaenda kuchezwa hapa?
Watu hapana, washabiki Yanga kwa sababu wanampa home advantage.
Ah, wengi wanampa asilimia nyingi Yanga.
Sasa mpira sasa hivi huko hivyo. Mpira unapigwa kwani Yanga hajashinda Tunisia? Kama Yanga kashinda Tunisia, anashindaje Namungo kushinda kwa Mkapa?
Kwa sababu kashinda Tunisia kule, hapa yote inaweza kutokea.
Lolote linaweza likatokea, anaweza akafungwa.
Na uwanja wowote.
Uwanja wote, yani mpira popote. Mpira una home and away, yani wewe kokote wanakufunga, ndio ulivyo mpira. Kwa hiyo mimi Yanga na imani yangu Yanga anafungwa.
Ngapi?
Haina haja ya nyingi moja. Ana haja ya nyingi moja.
Wacha tuone namna itakavyokuwa. Wewe nani pale ukimwacha Lusajo, mwingine ambaye unamwaminia pale?
Namungo ana wachezaji wengi wazuri kama Lucas Kikoti ni mchezaji mzuri, wana huyu midfield wao, huyu box to box, huyu nani Hashimu Nyenye.
Manyanya.
Nyenye. Wana yule winga wao, yule sijui beki wao, yule Hashim Manyanya. Umenielewa? Kwa hiyo wana wachezaji wazuri wengi, lakini ananivutia zaidi ndani ya Namungo ni Lucas Kikoti.
Kwa nini Lucas Kikoti?
Anacheza mithili ya kiungo punda wa Simba, Mzamiru Yassin.
Waacha bana.
Kwa sababu mimi napenda mchezaji mzuri ambaye anajifunza kutoka kwa wachezaji wakubwa. Yaani mchezaji mzuri ukijifunza kutoka kwa wachezaji wakubwa, mimi nitakupenda kwa sababu unahitaji ufikie malengo. Kwa hiyo Lucas Kikoti anajifunza kutoka kwa Mzamiru Yassin. Namna anavyocheza Mzamiru Yassin. Hakuna asiyojua kwamba Tanzania sasa hivi Mzamiru Yassin yupo kwenye kiwango kikubwa. Hakuna asiyojua. Kwa hiyo Kikoti anacheza kama Mzamiru Yassin, anaiga. Na hata mimi ningewashauri hata huyu Stefani Azizi angeiga kwa Chama.
Aziz Ki aige nini?
Ajifundishe kwa Chama.
Ah, ajifundishe nini sasa kwa Chama pale?
Yaani ninavyokuambia Chama, yani Chama kwanza mimi peke yangu namuitaga mwenyekiti. Mimi binafsi yangu namuita mwenyekiti.
Chama, mwananchi. Wewe kaka mwananchi, njoo bana, mbona salimia kwa mbali mbali, mpe salamu zake kule kule anakwenda.
Mwoga.
Hilo muoga.
Mwoga. Mimi peke yangu Chama namuitaga mwenyekiti.
Kwa nini mwenyekiti?
Ya, kwa sababu ana uwezo binafsi. Yaani nikisema ana uwezo binafsi, yaani kwanza mimi sijaona kiumbe kama Chama. Tanzania yani na Afrika sijaona kiumbe kama Chama, sijaona kabisa.
Wewe sasa huyu.
Sijaona.
Sasa haya, Aziz Ki
Huyu Stefani ambaye unamfananisha na Chama huyo, Stefani ametoka ASEC Mimosas. Mashindano yote aliyocheza na goli 10. Mashindano yote, ligi ya kwao, sijui hiyo shirikisho, sijui FA ya kwao, ana magoli 10. Ametoka kwao. Mimi nina Augustine Okra kwao, ligi moja ametoka na goli 14 assist 3. Unasemaje ana profile ya kushiba? Na Moses Phiri ametoka kwao na assist 3 ana goli 14. Unasemaje Aziz Ki ana profile ya kushiba? Leo hii na Triple C Chama ana assist 13 na magoli yake juu. Unamfananishaje na Aziz Ki? Unaanzaje kumfananisha?
kwamba Aziz Ki ajifunze kutoka kwa Chama.
Ajifundishe kutoka kwa Chama.
Sawa, na mwingine ambao nataka kwamba ajifunze, kwa mfano leo Mayele hapa tetemi. Wakati wenyewe wanaamini wakwambia Mayele leo hapa amna ama hizi mbili.
Unajua mimi naongelea mpira. Mayele ni mchezaji mzuri na striker mzuri, anajua. Anajua kwa nafasi yake na uwezo wake tumeuona. Hakuna asiyejua kama Mayele anajua. No doubt. Nakubali kama Mayele anajua. Umenielewa? Ila ajitahidi asibweteke kama asije akatokea yaliyomtokea mwaka jana.
Yaani kwamba unatamani na yaani wewe mwenyewe unapomkubali Mayele unatamani pia achukue kiatu msimu huu. Sababu mwaka jana alikikosa.
Kwa sababu
Akachukua George Mpole kutoka Geita Gold kipindi kile.
mwenye kutaka mpe.
Mwenye kutaka mpe. Mayele anahitaji. Tumeona hiyo msimu wake wa kwanza amekuja, alihitaji, alionyesha nia ya kuchukua kiatu.
Kiatu.
Sasa mwaka huu pia anaonyesha nia ya kuchukua kiatu. Kama hakuna mtu anempa changamoto, kwa nini asichukue? Kama hakuna mtu anempa changamoto, basi mwachie achukue, kwa sababu uwezo wake unaonekana. Yaani uwezo wake unaonekana. Labda kwangu ingekuwa Moses Phiri bado amerecover, ningesema changamoto bado anayo, lakini Moses Phiri bado hajarecover.
Kwa hiyo unaona kabisa kule kwenu Msimbazi hakuna kushindana na Mayele kwenye kuwania kiatu.
Sijasema hakuna kushindana.
Yaani mpaka hapa sasa hivi tulipofikia.
Hapana, sijasema hakuna kushindana naye. Yaani angalia Moses Phiri kacheza mechi ngapi, Mayele kacheza mechi ngapi? Angalia, afu ukiangalia hapo utapata majibu. Nani kacheza mechi nyingi? Mayele kacheza mechi nyingi. Moses Phiri alikuwa anauguza majeraha. Labda ingekuwa yani battle to battle, yani wako on fire ile. Asingechukua. Kwa sababu Moses Phiri ana kila sifa. Ana dribble mpira, ana uwezo wa kuscore. Si umeelewa? Yaani anakupa kila mazingira. Sasa Mayele ni mchezaji ambaye anajiposition katika area zone ya nini? Goli. Kwa hiyo Moses Phiri anakuofa vitu vingi. Ila bila shaka Mayele ni mchezaji mzuri.
Sawa bwana, mimi nikutakia kila la heri, wakaangalia uende ukaangalie mbungi huko ndani.
Poa, ngoja niende, asante.
Atakayekuwa akajipanga vizuri ataondoka na ushindi au hivi?
Na Mungu.
Sawa, anamaliza hivyo kusema Namungo. Naona mashabiki, wadau na wanachama wanajitokeza, kila mmoja akitaka kutizama mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo Football Club kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi. Kuna sisi Mpenja TV tayari tuko hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yote ya kijamii, kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.